Mgomo wa daladala lililotokea kwenye manispaa hii. Katika uongozi kila ngazi yuko mtendaji, yuko kiongozi. Na manispaa hii ina mkurugenzi, ina mkuu wa wilaya ambaye amepewa dhamana. Kwa hiyo nilimeshakwisha kumpa maelekezo mkuu wa wilaya muda mrefu, ndugu Kasesela, ashughulikie changamoto hiyo. Yeye anayo timu, ana mkurugenzi, ana LATRA, ana wataalamu wote, na wameanza na kazi hiyo, na leo mnaona daladala ziko barabarani zinaendelea na shughuli zao. La muhimu ni kuhakikisha ya kwamba tunaangalia amani na usalama kwenye mji wetu. Pande zote zipate mazingira sawa ya kufanya biashara, pande zote zipate fursa ya kusikilizwa na tuweze kutatua migogoro hii kwa amani na utulivu. Kwa hiyo sidhani, sijafikiri kama hili limemshinda mkuu wa wilaya. Bado anaendelea nalo na naamini atalimaliza salama kwa amani na utulivu. Rai yangu kwa watumiaji wa vyombo hivi vya moto ni kuendelea kutii sheria, kuendelea kutumia njia za amani kutatua matatizo yetu. Ukiamua kuingia kwenye kuvunja sheria, huko utakwenda kupambana na vyombo ambavyo vipo kwa ajili ya kusimamia sheria zitekelezwe. Kwa hiyo mkuu wa wilaya analishughulikia, nimempa maelekezo hayo. Na nitumie fursa hii kuwataka wakuu wa wilaya wote ndani ya mkoa wa Iringa na wakurugenzi, kila mtu ashughulikie matatizo ya eneo lake. Kila mtu amepewa dhamana. Mkuu wa wilaya kapewa vyombo, ana polisi, ana watu wataalamu. Kila mtu ashughulikie matatizo ya wilaya yake. Ile habari ya kwamba kila tatizo likitokea kwenye halmashauri watu wanataka kukimbilia kwa mkuu wa mkoa, wakati wao wapo pale, wamepewa dhamana, wanalipwa mshahara na serikali, wamepewa magari ya serikali, wamepewa vyombo, wamepewa wataalamu, hilo sio sawa sawa. Kwa hiyo kama ni mkurugenzi ashughulikie matatizo ya halmashauri yake, mkuu wa wilaya kadhalika, polisi, watu wote wanaohusika, kila mtu atekeleze majukumu ya eneo lake. Na kwa sababu mgomo huu ni wa manispaa ya Iringa, manispaa ina mkurugenzi Bwana Njovu, manispaa ina mkuu wa wilaya Bwana Kasesela. Nimewaagiza watumie nafasi zao kutekeleza majukumu yao kutatua shida hiyo. Sasa hawajaniambia kama limewashinda. Sasa mimi mkuu wa mkoa ni rufaa, mimi naangalia mkoa mzima. Sasa mahakama ya rufaa ukishakuwa unaanza kuingilia mahakama za mwanzo, maana yake wananchi wakishafeli kwenye mahakama ya rufaa watakwenda wapi? Bwana Fasi. Kwa mahakama ya rufaa lazima ibaki ifanye kazi yake ya rufaa. Mahakama za awali zifanye. Sasa kama kule wakishindwa, sasa mahakama ya rufaa bana, hili tumelishinda, alafu sasa ndio tutalifanyia kazi. Lakini na imani kwamba mkuu wa wilaya na timu yake wanakwenda vizuri, wamefikia hatua nzuri, na nimewapa nguvu na moyo na baraka zangu, waendelee kulishughulikia, watatue changamoto zao. Ndio shida ya madaraka. Kila mtu anapopewa madaraka yana raha yake na yana majukumu yake. Kila raha inaendana na majukumu. Sasa ukishakuwa mkuu wa wilaya, maana yake ni kwamba kwenye wilaya yako wewe usimamie amani, tatue shida za watu, tatue migogoro. Kwa hiyo mkuu wa wilaya nadhani tumwache aendelee kulishughulikia, lakini wadau watumie njia za busara kwa utulivu. Serikali hii ina wadau wote, wote ni wakwetu, bajaji ni wakwetu, daladala ni wakwetu. Kikubwa ni kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni, na kwa kuzingatia amani na utulivu katika mji wetu wa Iringa. Jambo kubwa ambalo ni muhimu tulijue ni kwamba katika mgogoro kunakuwa na pande mbili. Tunachotafuta ni mstari wa katikati. Nadhani ndio mkuu wa wilaya anakitafuta, kwamba tunasema win-win situation. Kila mmoja afanye kazi, wa coexist. Sasa kama una jambo haujalifurahia katika maamuzi ya wilaya, solution yake sio kwenda kuvuruga amani. Solution yake sio kwenda kuzuia watembeaji, watumiaji wa barabara wengine. Solution yao ilitakiwa uongozi wao uende kwa mkuu wa wilaya kwenda kuzungumza katika haya mliotuambia, hili tunadhani tunatakiwa tulizungumze zaidi.
Hatujaridhika. Kwa hiyo mimi nilifikiri kwamba hatua waliotakiwa kwenda ilikuwa ni hiyo, na wangetumia njia hiyo, mkuu wa wilaya angewasikiliza na wataalamu wake, na bado wangeweza kufikia mwafaka kwa amani. Sasa kwa naangalia picha, kwa sababu hata taarifa rasmi naisubiri mezani kwangu, lakini naona kuna gari ya polisi imepigwa jiwe, imevunjwa kioo. Sasa huu sio utamaduni wetu wa Tanzania. Utamaduni wetu una jambo, mna uongozi, mnaleta mawazo yenu, tunawapa nafasi ya kuwasikiliza. Kwa hiyo hicho walichokifanya mimi nasema ni kinyume cha sheria. Tukisharuhusu watu wakaanza kuchukua sheria mkononi, hatuwezi kutengeneza mazingira mazuri ya usimamizi wa sheria. Kwa hiyo warejee kwa mkuu wa wilaya, waende wazungumze naye yale maeneo ambayo wana maoni tofauti, mkuu wa wilaya atakuwa tayari kuwasikiliza na kuangalia namna bora ya kutekeleza jambo hilo. Kikubwa kama nilivyosema, yeyote atakayetaka kuvuruga amani, atakayetaka kutumia sheria mkononi, atakayetaka kutumia njia za mkato, viko vyombo vimepewa dhamana ya kusimamia amani. Kwa sababu ukiiba utakamatwa na polisi, ukiharibu mali ya watu utashughulikiwa. Kwa hiyo watumie njia ya amani, waende kwa mkuu wa wilaya. Nimesikia chama kimezungumza, nadhani sasa uongozi wa wilaya bado wataendelea kulifanyia kazi. Kama nilivyosema, kila kiongozi atimize wajibu wake, na hayo ndio maelekezo ya rais wetu, na ndio maana alisema akikuta kero, mabango, mkurugenzi, mkuu wa wilaya wataaga pambano. Sasa ukishakuwa wakurugenzi wengi, wakuu wa wilaya wengi, ndio inakuja mahakama ya rufaa sasa kwa mkuu wa mkoa. Lakini kwa sasa tumwache mkuu wa wilaya ashughulikie jambo hili, liko kwenye mamlaka yake, na yeye amenihakikishia analiweza, analimudu. Yeye pamoja na wataalamu wake watalimaliza, na mimi wataniletea mrejesho ili kusudi tuweze kuendelea kufanya shughuli zetu kwa amani na utulivu.